إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuko kwenye tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 1444 miladia, sawia na tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2023 Hijria 1444 miladia 2023, tukiwa kwenye maudhui yatakayotupata haya yakisimama, yapi yakisimama, yapi yatakayotupata haya maovu yatakayosimama, yatakiwao kusimama na yatakayotupata katika kibati cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sikiliza vizuri sana khutba ya leo. Wewe Mwenyezi Mungu wa haki ni jabari, tena wewe Mwenyezi Mungu ni mutakabbir, mwenye kibri cha kushinda venye dhiburi. Wewe Mwenyezi Mungu hufanya utakalo, huingiliwi kwa unalolifanya. Wewe Mwenyezi Mungu kibri chako hakiwezi kusawazika na kibri cha mtu yoyote. Haipingiki hukumu yako ukiamua kuipitisha, wala maangamivu yako hayawezi kuzuilika na yoyote. Ikiwa kuna wanaodai kwamba kuwa ni superpower, power zako hushinda venye superpower wote. Hawakuweza kwa nguvu zao kuzuia ugonjwa hata mmoja katika magonjwa ulioyaeneza kwa waja wako. Hawakuweza kuzuia mitikiso na mitetemeko ya ardhi iliyotoka katika kila sehemu ya kipembe cha ulimwengu wako. Hawakuweza. Hawakuweza kujihami kwa maafa yoyote kwa askari yoyote katika maaskari wako ambao hawana idadi wala hawana hisabu. Kwa hivyo adhabu yoyote ambayo utaiteremsha hakuna wa kuizuia. Sisi tunakuomba utuhifadhi na ututenge na waovu ambao watakakuwa ni sababu ya maafa na maangamivu ya dunia hii. Ya khaliqal kauni halul ummati inqalaba, ewe muumba wa ulimwengu, hali ya umma imegeuka. Fa asbaha lahwa fi mizaniha adaba, ukawa upuzi ndiyo kipimo cha adabu zao. Adabu ya umma kipimo chake ni mambo ya upuzi mwingi.
Taqallabat fi maasiha fama alimat, umegeuka umma kwenye maasia. Fama alimat, na haujui, anna almaasi narun tuhdithu alataba, kwamba maasia ni moto unaozusha ufisadi. Tatawala al-lailu hatta ightala bahjataha, usiku umekuwa mrefu mpaka ukachanganya uzuri wake. Fama tara qamaran yabdu wala shuhuba, huwezi kuona mwezi kudhihiri wala nyota kwa sababu ya mchanganyiko wa maovu duniani. Madda aladuwu laha habla alkhidai idha, wamenyosha maadui kamba ya udanganyifu. Wakati gani? Idha taharakat sawba ma tahtajuhu sahaba, wakati unapotaharak umma kuvuta wanalolitarajia wanalolihitajia. Umma ukitaharak kuvuta wanalohitajia, basi kamba ya maadui hapo huwa imenyoshwa. Fala hiya ntalaqat fima turiduhu, wala umma haukutoka kwa lile wanalolitaka. Huu umma haukutoka kwa lile wanalolitaka. Wala huwa ihtawaha wala labba laha talaba, wala maadui hawakuhifadhi umma wala kuitikia mwito wao. Ndio hali ya umma ilivyo. Waislamu watukufu, Abdullahi ibn Umar radhiyallahu anhu asema, aqbala alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala, alitukabili sisi Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani mshukie siku moja, na akasema, sikilizeni vizuri sana. Alisemaje? Nitakwenda pale ambapo nataka kutolea dalili kwenye muungano wa hotuba yetu. Ya maashara almuhajirin, enyi kongamano la muhajirin, khamsun idha btulitum bihinna, mambo matano mukionjwa nao, mambo matano mukionjwa nao. Wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, na najikinga kwa Mungu yasiwadiriki hayo mambo. Mambo matano mukiyakuta, yakiwakuta. Tena kisha Mtume akafanya al-isti'adhatu billah, najilinda kwa Mwenyezi Mungu yasiwakute. La kwanza, lam tadhhari alfahishatu fi qaumin, hautodhihiri uchafu. Fahisha, fahisha ni kilma kinachoingia kwenye uchafu wa aina yoyote, lakini kilma hiki pia kimefanyiwa takhsisi ya uchafu wa aina fulani, na takhsisi ya jambo huthibitisha ukuru wa jambo. Alfahsha ni kila aina ya uchafu, lakini angalia kilma hiki hiki cha alfahisha Mwenyezi Mungu akakihusisha kwenye akbaru dhanbin ba'da shirk, la taqrabu zina innahu kana fahishatan wasaa sabila. Ndipo na kwenye hadithi hapa Mtume SAW sallam akahusisha lam tadhhari alfahishatu fi qaumin qattu, uchafu huu wa zina hautadhihiri kwa kaumu kabisa, kikwechu katu, hata yu'linu biha, mpaka wautangaze. Ina maana gani hadithi kwa dhahiri ninaofahamu, wallahu aalam? Hatta yu'linu biha, hii ni ghaya ya kufikia mpaka wautangaze, lakini ina maana unaendelea kwa kasi, kumebaki kikomo cha wao kutangaza, na tayari sasa hata hicho kikomo kimefika, wingi wa uzinifu na sasa kutangaza. Illa fasha fihi mutwaun, isipokuwa twauni itaenea kwako. Wako wanaotafsiri twaun kwa maana ya kensa, wako wanaotafsiri. Na hata kama si hiyo, ugonjwa wowote uovu mfano wa kesi inaingia.
Wal auja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madhaw, na magonjwa matungu matungu ambao haukuweko kwa waliotuchangulia kabisa utadhihiri sasa. Kwa ufupi sana kwenye matano bila sherehe. Kuna la pili, naqsul mikyali wal mizan, maafa, as-sininu wa shiddatul mauna wa jawrul sultan, ukame, uzito wa uchumi, ujauri wa viongozi. Kwenye la pili, naqsul mikyali wal mizan. La tatu, man'u zakat, man'u alqatri min as-samaa, kuzuia zaka, kuzuiliwa matone ya mvua, baraka za mbinguni kushuka ardhini. Kisha Mtume asema walaula albahaimu, lau si wanyama wasokuwa na hatia, ma umtiru, wasingeteremshiwa mvua kabisa. Sasa mvua tunayoiona ni huruma za Mungu kwa wasiokuwa na hatia wanyama. Nne, naqdhul ahdi, kwenye hadithi kuvunda ahadi, maafa, taslitul aduwi fayakhudhu fi aidina au mimma fi aidina, kuvunda ahadi, adui kuchukua vilivyomo mikononi mwetu. La tano, adamu tahakumi bikitabillahi, kuacha kuhukumu kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Maafa, ja'alullahu ba'sana bainana, Mungu kufanya macheso yetu kwa mikono yetu. Lipi lililoanguka kati ya yote matano? Na nyote Waislamu, liko ambalo limeanguka katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. La kwanza ambalo ni idhabtulitum bihinna, na siombi Mungu muyadiriki, kudhihiri kwa zina na kuchangaa, upungufu wa vipimo, uzuiaji wa zaka, uvundaji wa ahadi, kuwata kuhukumiana kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Yote yako katika zama zetu hizi, hali kuanguka la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tayib, yote siyashereheshi, lakini hapa kwenye la kwanza ndio la kuchutolea kwenye mkondo wa mengine. Waislamu watukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala adhihirisha katika Qur'ani tukufu kwa kusema ufisadi umedhihiri barani na baharini kwa mambo yanayofanywa na mikono ya watu. Huu ufisadi uliodhihiri barani na baharini ili tu Mungu awape kichapo, awaonje wao kwa adhabu ya yale ambao wameyatenda, pengine watachia akili warudi nyuma. Barani na baharini ufisadi umedhihiri. Tena ufisadi umedhihiri zamani, hivi sasa umedhihiri na utaendelea kudhihiri, kwa sababu watu wamekuwa washindani wa kushindana na ilahul alamin. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi nnas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. 41 Suratu Rum. Ikhwa, 30 Suratu Shura. Wama asabakum min musibatin, na nsiba yoyote utakaowafikiwa nyinyi, fabima kasabat aidikum, ni kwa mambo yalotumwa na mikono yenu. Wayafu an kathir, na husamehe mengi. Maana ya husamehe mengi kwa wengi walioyafanya, wanaoyafanya. Kwa hivyo ina maana kuna mengi kwa wengi ambao hawajasamehewa, kwani hapa wayafu an kathir, usione husamehe tu bila ankosa kutaka msamaha. Kwa ninavyofahamu, wal ilmu inda Allah. Wayafu an kathirin, na husamehe mengi kwa Kwa maana kwa wengi warudio nyuma kwa kutaka kusamehewa kwa yale makosa. Ina maana yamebaki mengi kwa wengi ambao hawajasameheka, hawajasamehewa kwa sababu hawajarudi nyuma, kwa sababu sharti ya kupewa jambo ni kulikamilisha ulilosharutishwa kwa mujibu wa wanazuoni wetu wa sharia. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Waheshimiwa Waislamu, Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah, sikiliza anavyosema. Alfajiru, mtu muovu, alfajiru, mtu muovu, qalilul ma'rifati billah, ni mchache wa maarifa ya kumjua Mungu. Falidhalika, kwa sababu hiyo tu, qalla khawfuhu, hofu yake imekuwa chache, wastahana bil ma'siyati, na akadharau maasia. Mtu muovu. Sasa jiulize kwamba hata wewe ungawa Muislamu ni muovu, mchache wa kumjua Mola wako, dhambi kwako ikawa si lolote si chochote, lisende kwa makufari peke yake. Ibnu Abi Jamrah asema qalbul fajiri mudhlimun, moyo wa mtu fajiri, moyo wa mtu muovu unagiza, moyo wa mtu muovu unagiza. Fa uquu dhambi khafifun indahu, kuingia kwenye dhambi kwake ni wepesi kwa sababu ya giza la moyo wake. Walihadha, kwa sababu hii, ntabih, tajidu man yaka'u fil ma'siyati, utampata mwenye kuingia katika maasia, idha wu'idha, apewapo mawaidha, yaqulu hadha sahlun, asema saliti kitu kidogo tu. Faqillatu khawfi lmu'mini dhunubahu, uchache wa mu'min kutokuwa na hofu wa dhambi zake, wa khiffatuhu, na wepesi wake wa kuyafanya yale madhambi kuwa ni mapesi, yadullu ala fujurihi, yajulisha ufujuri wake, wajulisha uovu wake. Kwa hivyo ina maana aweza mu'min kwa jina hili, muslim kwa jina lake, lakini akawa muslimun fajirun, muislamu lakini muovu. Sikia maneno Al-Hasan al-Basri, ndipo akasema haya: amma wallahi, ama na apa kwa jina la Allah, amma wallahi, ama na apa kwa jina la Allah, wala in wati'at rijalu, wala in wati'at rijalu aqabahum, hata kama wanaume watakanyaga kwa visigino vyao, wanaume wakawa wanatembea wakanyaga kwa visigino vyao na wawaona kwamba kuwa ni wanaume, lakini inna dhulla almaasi la fi qulubihim, udhila wa maasia yako nyoyoni mwao. Walaqad aba Allahu an ya'siyahu al-abdun, hakika amekataa Mwenyezi Mungu mja amuasi, mja kumuasi, illa adhallahu, isipokuwa atandhalilisha. Ndio udhalilifu uliopo katika kila kipembe cha dunia ni kwa sababu ya kuasiwa Allah tabaraka wa taala. Intabih, Al-Imamu Ibn al-Jawzi asema la yanalu ladhatan, hawezi kupata ladha na Muislamu duniani ni alokuwa na ladha ya imani, ladha ya dini yake. La yanalu ladhatan, hapati, la yanalu ladhatan, hapati ladha illa sakranun bilghaflan, isipokuwa mlevi wa kughafilika. Mlevi wa kughafilika amelewa, sikulewa kwa nkoma wala kwa nazi wala kwa nchindi, mlevi hata kwa hawa nafsi, yani amekuwa sakran kwa kughafilika, hakuyaweka mbele mambo ya Mungu. Huyo hawezi kupata ladha ya maisha wala ladha tamu ya imani. Haya ni maneno ya Ibn al-Jawzi.
Lakini jua akhutubiwa Mtume Muhammad, wa inna rabbaka lashadidul iqab, hakika Mola wako mlezi ni mkali wa kutesa, ni mkali wa adhabu, na adhabu haizuiliki. Mifano tumeiona tu, tuliiona, twaiona na tutaiona. Nimechangulia kusema mtetemeko wa ardhi kidogo tu, hakuna ambaye aliweza kuuzuia. Tsunami ile iligusa tu, hakuna aloizuia. Migonjwa aina aina mpaka sasa haijazuilika. Wapi wanaodai kwamba kuwa wana nguvu za kushinda nguvu za Mungu? Na siku Mungu atakishusha kichapo hakizuiliki. Atakayeokoka ni mwema alokuwa na ghera na Mola wake, akaumia kwa maasia anaoasiwa Mola wake, akakosa la kufanya, asiufunge ulimi wake katika kuyasema. Asa huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa uokofu kwa atakayeafikiwa kwa hilo. La si hivyo ni masekondi tu kihapa, wala qaddara Allahu dhalika illa man tamada fi maasi, ni kuamrishwa bahari tu, na tuko katikati ya bahari, ikapewa oda mchongwe pale si, yuka kikwetu fura Bahari Club unga, sehemu nyingine Mtwapa, likasimama wimbi kiasi ya bimatawa tu utosha. Kisha ikatoka amri tatawanyika, liyamiza Allahu alkhabitha min at-tayyib, Mungu akapambanue wazuri na waondoshele mbali wachafu. Lawezekana hilo kwa Ilahi, ana imhali tu kwa huruma zake, lakini asemapo sasa watatuwaonyeshe, wameonyeshwa wengi na wameshindwa wengi kulizuia hilo. Intabih, wa inna rabbaka lashadidul iqab. Ulama wasemaje? Hii ni Raadi 6. Falyahdharil ibadu, waja wawe na tahadhari, uqubatihi, ya macheso yake, bi ahli ljaraimi, kwa wachu waovu wenye kufanya uovu. Fa inna akhdhahu, hakika kupatiliza kwake Mungu kwa adhabu, alimun shadidun, ni utungu, ni ukali, tena shadidun. Kwa nini? 12 Al-Buruj, inna batsha rabbika la shadid. Ma maana inna batsha rabbika la shadid? Ay inna uqubatahu, hakika macheso yake, li ahli aljaraimi wadhunubi al'idham, kwa wenye matatizo ya makosa na madhambi makubwa, la qawiyatun shadida, macheso yake ni qawiya, yana nguvu, shadida, tena mazito. Isitoshe, wa huwa lidhalimina, na hayo mateso kwa madhalimu, bil mirsad, yako katika malindizo, maoteo, kwa kuwa Mungu anaotea. Limemaanisha neno la almirsad kuotea, Mungu kukuotea, atishikana nini kwako? Atishikae ndiye amuoteae mtu. Chukua hii kaida kwenye hotuba yetu ya leo. Ukimuona mtu akuvizia kwenye kukuataka, mjue kwamba kwao ni muoga wa kupigwa kilemba kwenye uoga. Kwa nini? Kwa sababu mwanamume hamuotei mtu. Mwanamume hutoka kwa mwanamume mwenzake paruanja, ni pamkupe, niweze nikuweze. Sasa Mungu anini amuotee mtu? La, lina maana ya kwamba uko chini ya ulinzi mkali sana, ungiapo utokapo, Mungu anakupiga tarbini zake za hali ya juu kabisa, na kwamba huwezi kumponyoka mtu Mungu kimaneno wala kimatendo wala kimipango aina yote. Amejinyamazia tu kwa hekima zake za juu, kama vitabu vinavyotueleza. Inna rabbaka labil mirsad liman ya'sihi, kwa yule mwenye kumwasi.
Afanyaje? Yumhiluhu, humpa muhula. Na hawa waliopewa muhula wameona kwamba kwa Mungu ameghafilika. Maskini, wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun. Usidhani kwamba kwa Mungu ameghafilika na yatendwao na madhalimu. Kunani? Innama yuakhiruhum liyaumin tashkhasu fihi al-absar. Hakika si jambo lingine, anawachelewesha tu mpaka kwenye kile siku ya wao kukodoa macho. Uko katika sakaratul maut na ni super power wa kihakika, lakini wataka kuinyusha kidole chako kutoa ishara ya jambo, ukawa umedhabitiwa kweli kweli. Wataka kutoa ulimi wako kutoa maagizo, umedhabitiwa ulimi. Power zimesimama kwa mwenye power. Ndivyo ilahi wetu alivyo, hakusahau kwa yatendwao na madhalimu. Endelea, siku utakapotiwa mkononi huponyoki, rafiki yangu. Yumhiluhu qalilan thumma ya'khudhuhu akhdha azizin muqtadir, kisha humpatiliza kumshika kwa macheso, mashiko ya mwenye nguvu, mwenye uwezo. Tatoka wapi ilahi? Huwezi kutoka ushikwapo na Mungu. Al-Allamatu Ibn Uthaymeen asema, sikia maneno vizuri ndugu, kisha peleka haya utie akilini, mambo kitu kizima kizima ya kuwekwa wazi kwa nakala za wanazuoni. Walhalimu takfihi al-ishara, au vipi hapo jamaa? Chukua maneno. Al-Allamatu Ibn Uthaymeen asema, ashaddu an-nasi adhaban qalbiyan wa qalaqan. Intabih, wachu ambao wana adhabu nzito sana ya moyo na chuki kero la moyo, humul kufaru, ni makafiri. Sikia maana makafiri, alkufaru ashaddu nnasi adhaban qalbiyan wa qalaqa. Wa kullama kana al-insanu aswa li rabbihi, kila mwanadamu atakavyokuwa ni asi ya kumwasi Mola wake mlezi, kana ashadda qalqan wa aqalla rahatan, huwa ni ashaddi kwa dhiki na chuki, na huwa ni mchache sana wa kupata raha. Ni maneno hayanguki. Wa kullama kana ashadda imanan, na kila mtu akiwa na imani kali, wa amila salihan, na akafanya amali nzuri, kana ashadda tumaninatan, huwa na utulivu sana. Sikia maneno haya. Akaendelea kusema Ibn Uthaymeen, waqala, na akasema, alkafaratu, makafiri, intabih, alkafaratu, makafiri, min algharbiyina, wa kutoka magharibi, mwawajua kina nani, wa ghairi algharbiyina, na wasiotoka magharibi. Ni maandiko haya. La tadhunnu annahum fi naimin, musidhani kwamba kuwa wako katika neema. Wallahi innahum fi jahimin, na hapa kwa Mwenyezi Mungu wako katika jahannam. Ibn Uthaymeen faqihu dunya rahmatullahi ta'ala alayhi, rehma za Mungu zimshukie yeye, wayaghfir dhunubahu wayaj'al alfirdausa mathwahu. Ibn Uthaymeen, alkafaratu min algharbiyin wa ghairi algharbiyin la tadhunnu annahum fi na'imin. Wako wapi? Tupe shekhe. Wallahi innahum fi jahim, wallahi wako katika jahannam. Limadha ya sheikhana? Qulubuhum al'an mal'a min aljahim, nyoyo zao sasa zimejaa moto, nyoyo zao sasa zimejaa moto. Kwa hivyo shekhe wetu, famahma zanat lahum dunya, namna dunia itakavyowapambia, namna dunia itakavyowapamba, fahum fi jahimin, wao wako katika jahannam. Ni maneno ya Uthaymin. Ni kweli si kweli? Ni kweli biidhnillahi, kwa sababu yaliyoko yachangi wao yataki wao katika dunia ni kujisababishia jahannam, si neema katika dunia. Intabih ya akhi muslim. Waqala ulamauna, ulama wetu wamesema. Wamesemaje ulama wetu? Ashaddu nnasi hamman wa ghamma, Watu ambao ni ashadi kwa ghamu na ghamu, kwa hamu na ghamu. Vakwechuchu tafsiri ya hivi, ghamu dhiki na hamu na matatizo. Watu ambao ni ashadi, manhum ni kina nani? Man yunfiquna amwalahum fil lahwi wal muharramat, ni wale wanaotoa pesa zao katika mambo ya kipuzi na mambo ya haramu. Haya ni maandiko. Jambo lolote la kipuzi, jambo lolote la haramu, jambo lolote la kuangamia, jambo lolote la kumghadhibisha Mungu humiminwa mapesa kweli kweli. Hivi haya yaliyoko na yaliyoko mwayajua, hayana haja kupasua waziwazi kwenye uzito wa majina ya mambo yenyewe. Haya yaliyoko kwenye mawili mazito kushinda mazito yaliyonaswa na nususi za kisheria, nina hakika kwa mimi ni kama pesa kweli kweli. Na pengine pana dhuafaul iman, watataka watajirike pia kwa kupiga kampeni lipite kwa kujulikana ama wasijulikane, lakini falyalamu, na wajue anna Allaha ya'lamu kha'inatal a'yuni wama tukhfi sudur wallahu a'lamu bima fi suduril alamin. Ikiwa una imani na wako walioko duniani ukafanya pato la dunia ndilo aula kwa kuweka echi kuna toba, kuwa na hadhari na mateso ya Mwenyezi Mungu na kujulikana kwako na Mungu, japo utakuwa umefichika kwenye macho yetu. Lakini subhanallah, sikiliza Mwenyezi Mungu anavyosema. Narudia hili neno, ulamauna watuambia ashaddu nnasi hamman wa ghamma man yunfiquna amwalahum, watu wenye dhiki na matatizo ni wanaotoa mali yao katika mambo upuzi na mambo ya haramu, na haya takiwao si katika mambo ya halali. Madha yaqulu Allahu tabaraka wa taala, Anfal 36, innal ladhina kafaru, hakika watu makafiri. Sikiliza Qur'an. Innal ladhina kafaru, hakika watu makafiri, yunfiquna amwalahum, hutoa mali yao kikweli kweli, liyasuddu an sabilillahi, ili wawazuie watu na barabara ya Mwenyezi Mungu, kwa kutaka kuyadhihirisha maovu, mema yafichike. Ya salam. Fasayunfiqunaha, watakuja kuyatoa haya mali kweli kweli. Fasayunfiqunaha, watakuja kuyatoa. Thumma takunu alaihim hasratan, kisha haya walioyatoa yatakuwa ni majuto tu kwao. Thumma yughlabuna, kisha watashindwa hivyo hivyo. La uovu haliogelei biidhnillahi alkarim. Fasayunfiqunaha, watayatoa, thumma yughlabuna, kisha watashindwa hivyo hivyo. Walladhina kafaru, na watu makafiri, fi jahannama yuhsharun, kwenye moto wa jahannama watafanyeje? Watakusanywa. Huu ni ukweli wa Mungu. Waislamu watukufu, Hasan asema tufanyeje ilahi sisi tuepukane na haya? Njia ni hizi kwa nusus. Hebu jamani, sisemi samahani, hebu nyote mliohudhuria semeni neno hili bila kuona haya. Hebu semeni astaghfirullah, kisha wape nasi semeni astaghfirullah. Mungu amesikia na kushuhudia, na twasema kwa dhati za roho zetu astaghfirullah. Kwa nini? Yalotukabili ni maafa, sio mchezo, ya kuweza kufagiwa ardhi zote bi aqrabi wakti mumkin. Pawa ni za Mungu, hakuna pawa za mtu mwingine yoyote. Pawa za Mungu ndizo ziliwafanya kina fulani Mungu kuturikodia katika Qur'ani kusema faj'alna 'aliyaha safilaha, aliyaha safilaha, tukageuza juu yake tukaiweka chini na chini tukaiweka juu. Hao wenye ukorofi wa hayo wakawekwa wakadhabitiwa katika ardhi, seli ya kihakika. Isitoshe, ili musitoke na kwa kibri ni changu, wa amtarna alaihim hijaratan min sijilin mandud, tukawamiminia na mawe ya kutoka mbinguni. Weka kwenye akili mimi na wewe, Kwenye adhabu kali hii aliyoyonya Mungu, kisha hufunga aya kama sikukosea na mahafidh wako, huwa akisema baada ya kuwafeka waovu, wama hiya minadh-dhalimina bibaid, na hilo kwa madhalimu haliko mbali. Hakuna madhalimu. Nasalullah salama. Hasan asema rahimahullah, lamma shaka ilayhi rajulul jadba aljadba. Hasan asema aliposhitakiwa ukame na mtu, ukame na ukame huko, hakuna lililonaswa lisiloweko, ni kungoja ile saa tu na wakati Mungu hata ni wafeke tu, saa ndilo linalongojewa. Wallahu ya'lam, na Mungu ndiye anayejua ni lini, ni wakati gani, namna watu watakapozidi kufanya ukorofi wa kisampuli. Number 1, aliposhtakiwa ukame na mtu, qala lahu, alimwambia istaghfirillah, mtake msamaha Mungu. Moja. Mbili, washaka ilayhi al-akharu al-faqra, mwingine akamshtakia ufukara uko, faqala istaghfirillah. Mbili. Tahu, washaka ilayhi al-akhar jafafa bustanihi, mwingine akamshtakia kukauka kwa shamba lake, shamba limekauka, faqala istaghfirullah. Nne, washaka ilayhi akharu adama alwalad, mwingine akamshtakia sina mwana na tamani mwana na mrembo naye, faqala istaghfirullah, mtake msamaha Mwenyezi Mungu. Thumma tala qawlahu ta'ala, kisha akasoma neno la Mungu aliyetukuka kumtolea hikaya Nuh alayhi salatu wassalam, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wayumdidukum biamwalin wa banin wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara. Suratu Nuh 10 mpaka 12. Nikasema ntakeni istighfari Mola wenu mlezi, hakika yeye ni Ghaffar, mwenye kusamehe, ghafiri dhambi wa qabili tawb. Yursili samaa alaykum midrara, atawamiminia nyinyi mvua nyingi kutoka mbinguni. Isitoshe, wayumdidukum bi amwalin wa banin, atawapa mali mengi na watoto wengi. Wayaj'al lakum jannatin, awafanyie nyinyi mabustani mazuri yanawiri. Wayaj'al lakum anhara, awape na nyinyi mito ya kuweza kutumia kuyanawirisha mashamba yenu. Kwa hivyo yote yaliyokabili yataka mimi na wewe masaa 24 tuseme nini? Astaghfirullah. Nahitimisha khutba, muwe na uvumilivu, pengine itakula dakika 4 ama dakika 5. Hakuna wakati wote, ndio wakati wa dhuhuri. Tukimaliza swala ya dhuhuri huwa saa 7 na dakika 10 saa 7 na robo. Intabi, kwa sababu hali iliyotukabili ni hali ya hatari. Hakuna kitabu chochote cha mbinguni, alkutubu samawia, kilichonasa uchafu, upalili wao na umimini wao mapesa katika kila kipembe cha dunia, ili ufaulu tu aghadhibishe Rahmani, anyakwe aliyoko na asiyoweko. Mungu usituchese kwa yanaofanywa na watu mabatili, wala usituangamize sote kwa yanaofanywa na watu waovu, kwa jambo unalolichukia na sisi tulichukia, kwa sababu tunajua hakuna kitabu hata kimoja cha mbinguni kilichozungumza wepesi wa matendo yote hayo, hususan mawili haya ambayo nitawathibitishia kwa vitabu vya mbinguni. Na leo nitakigusa kitabu kimoja tu. Mungu akitupa uhai na uzima, Ijumaa itakuwa kama tutakuwa hai, nitawafungulia vitabu vilivyoteremshwa mbinguni mbali Qur'ani vinavyosema kuhusu jarima hii. Chukua kionjo tu kwenye kitabu kimoja. Waislamu watukufu, pana Sufril Awiin alonasa katika Alkitabu Almuqaddasa, ni Biblia za Kiarabu tunazo pia. Mwafahamu? Asemaje? Asema la tudhaji dhakaran mudhajaata imra'atin, usingeuze, samahani, usimpande mwanamume kama unavyompanda mwanamke, kama unavyongeuza mwanamke. Innahu rijsun, ni katika vitabu vya mbinguni. Innahu rijsun qadharun qabihun najisun sakhtun. Usimpande na kumgeuza mwanamume kumfanya mwanamke kama vile unavyongeuza mwanamke. Ni rijsun qadharun, uchafu.
Qabihun ni uovu, najisun ni najisi, sakhtun ni hasira na ni mateso ya Mwenyezi Mungu. Hawangegeuzwa watu kuwekwa chini ya ardhi na wakamiminiwa mvua ya mawe. Ni tendo lililomughadhibisha Mwenyezi Mungu. Yashinda hilo kwa madhalimu wanalolitaka hilo. Qulu jami'an astaghfirullah. Ayatun min al-injil, aya katika Injili, muqassamatun bimaudhui, Injili hii ambayo imegawanywa kwa maudhui tofauti tofauti. Nimenasa aya katika kitabu al-Muqaddas an shudhudhi jinsi, kutokamana na uchafu wa kijinsia. Uchafu wa kijinsia gani unaosemwa na vitabu vya mbinguni? Akataja mawili, ndugu zanguni katika imani, an shudhudhi jinsi liwati wasihaqi. Aliwati talitafsiri kiadabu na kiheshima, nikiweko mbele ya watu wazima wangu wenye adabu na vijana wenye haya. Hakuna kusema kwa kuwa haya yametokea kwa hivyo sasa nkurarua tu kama tulioko kwenye maskani. Aliwati ni tendo la mume na mume. Asema liko jina lake izito kana jabali, liateni hivyo hivyo. Asihaq ni tendo la mke kwa mke, liko kipande kizi cha jina. Huchechemeka kito kinena talichaja. Istami ila nas, sikiliza nasi, ndio tuifunga hotuba yetu. Nasi yasemaje? Kumbuka si Qur'ani, ni al-kutubul muqaddasa. Asema wa bainama, nitakwenda moja kwa moja kutafsiri tu. Wa bainama hum yaz'umuna annahum hukama, baina ya kuwa watu walikuwa wakidai kwamba kuwa mahakimu ni viongozi, ni superpower, swaru juhala, wamekuja kugeuka wakawa wapumbavu. Wa abdalu majdallahi, wakabadilisha utukufu wa Mungu, alladhi la yafna, utukufu ambao haumaliziki, bishabhi surati linsani, kwa kufananisha sura za mwanadamu, alladhi yafna, ambaye mwanadamu anamalizika. Sikia maneno, watuyuri, na ndege wataisha, wadawabi, na wanyama wote wanaotembea katika ardhi. Lidhalika, kwa sababu hiyo, aslamahumullahu aidan fi shahawati qulubihim, Mungu akawasalimisha katika matamanio ya nyoyo zao, ila najasati, kwenda kwenye najisi. Kwa nini? Liihanati ajsadihim, kwa utwevu wa miili yao. Miili yao miili mitwevu, dhaifu, michafu. Baina dhawatihi, kati ya dhati zao, miili ambao ndio dhati zao wao wenyewe. Alladhina, ambao kwamba istabdalu haqqa Allahi bilkadhibi, wamebadilisha haki ya Mungu kwa uongo. Kubadilisha haki ya Mungu kwa uongo. Fitrat Allahi allati fatara an-nasa alaiha la tabdila li khalqillah. Mume kamuumba mume na mke kamuumba mke. Namna technology, namna itakavyopanuka, ngeuze mwanamume umpe nafsi ya mke, kifua chake kigeuze ukifanye kifua cha mke, na mwanamume umchonge mpaka usahau kwamba kuwa ni mwanamume. Aqulu laka la tabdila li khalqillah, hapana mabadiliko ya umbile la Mungu. Mume ni mume na mke ni mke. Sikia hii vitabu vya kutoka mbinguni. Alladhina istabdalu haqqa Allahi bilkadhibi, wattaqau, wakajitengana yale usawa. Waabadu almakhluqa duna alkhaliqi, wakamwabudu kiumbe bila kumwabudu khaliq. Kumwabudu kiumbe bila kumwabudu khaliq. Kiumbe hukwambia naweza kukubadilisha uso wako kwa ufanya uso wa mwanamke. Hebu hata tukubadilishe na wewe uonje tamu ya mwanamke. Hayaungani hayo ndugu zanguni katika imani. Intabi alladhi huwa mubarakum ila al-abadi, Mungu ambaye ndiye mwenye kubariki, ndiye mwenye kutoa baraka ila al-abadi. Mwisho akatutilia amin mwenyewe. Namaliza. Lidhalika, kwa sababu hiyo, aslamahu Allahu, Mungu akawasalimisha wao, Ila ahwail hawani, kwenye matamanio ya utwevu. Mwanamume kuntamani mwanamume ni matamanio ya utwevu. Kaifa ndugu yangu uchemke mwili wako kwa dume mfano wako? Hivi wataka kunambia wewe ukichemka kwa dume mwenzako, ule dume ulonchemkia basi ndio hulala naye kabisa, kama ndio mwanamke? Aweza ukimpa ishara ya kuchemka naye akatoa ishara kubwa la kuchemka, mutafanyaje? Itakuwa mwenye nguvu ndiye ampache. Allahu akbar. Qulu jamia astaghfirullah, jamani, nasallallahu salam. Lidhalika, kwa sababu hiyo, aslamahu Allahu ila ahwai lhawan. Kuwa na subra, Mungu kawasalimisha kwenye matamanio ya utwevu. Ndo kaliona dume likijifanya jike huwa itwevu inyangarika, hata katika kutembea kwake, hata katika kusukuma mkono kwake, hata katika kunena kwake ni kiuviti uviti. Kwa sababu gani? Amebadilisha umbile la Mwenyezi Mungu. Chieni pondo kwenye kupicha hili, muangalie kibachi cha Mungu kitakachokusimama, wala sisemi ni maapizo. Dhalika wa'dullah, hiyo ni ahdi ya Mwenyezi Mungu. Namna mtu ambavyo atakuwa na kukeuka mipaka mpaka kuchangaza maasi ya kisampuli, kichapo kitaweza kuja wakati wowote. Tumalizeni ndugu zanguni. Lidhalika aslamahu Allahu ila ahwa'il hawani lianna inathahum, maandiko lianna inathahum, kwa sababu wanawake wao istabdalna alistimala tabiia, wamejibadilisha matumizi ya kitabia, billadhi ala khilafi tabia, kwa yale ambao ni kinyume tabia na umbile aliloumba Mwenyezi Mungu. Wakadhalika dhukuru, hivyo hivyo midume mijanaume, aidan hivyo hivyo, tarikina al-untha, tarikina istimala al-untha at-tabi'i, wanaume waliata kutumia matumizi ya kitabia ya kiume na wanawake wakaata kutumia matumizi ya kike. Wanaume wakataka matumizi ya kike, wanawake wakataka matumizi ya kiume. Yako yote hayo. Amaliza vipi huyu mwenye kitabu? Ishtaghalu bishahwatihim ba'dihim li ba'd, walijishughulisha na matamanio shahwa baadhi yao kwa baadhi. Wakifanyaje? Fa'ilina alfahsha, wakifanya maovu. Hii fahsha ya kusudia nini hapa? Ya kusudia tendo la mume kwa mume na mke na mke. Hebu mimi nimesema ama ni maandiko? Dhukuran bidhukurin, mume kwa mume, mwanamke kwa mwanamke. Wanailina fi anfusihim, na wakapata kwenye nafsi zao jazaa dhalalihim, malipo ya upotevu wao, almuhiqa, unaostahiki. Wa kama lam yastahsinu an yubqu llaha fi ma'rifatihim, kama ambavyo hawakutaka kufanya uzuri kubakisha Mwenyezi Mungu kwenye maarifa yao. Hawakufanya uzuri au kutaka uzuri wa kumjua Mola wao mlezi. Aslamahu Allahu, Mungu akawasalimisha ila dhihnin marfudhin, kwenye akili ya kukataa, liyafalu ma la yaliqu, ili wafanye ambao hayafungamani na atakavyo Mwenyezi Mungu. Ni nasi moja tu kwenye kitabu kimoja. Hebu nipe ahadi akipenda Mwenyezi Mungu, na Mungu atuweke hai biidhnillahi alkarim mpaka Ijumaa inayokuja. Ni salsil baadhi ya vitabu vingine vya mbinguni vilivyozungumza kuhusu tendo la mke kwa mke na tendo la mume kwa mume. Zimezungumza vipi vitabu mbali ya haya tuliyoyapata? Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu al-istighfar. Pana hatari iliyotukabili. Mungu atusalimu salama na atuokoe, lakini ulimwengu umekabili kwenye hatari, na Mungu wa ulimwengu anatazama sani yake, wakati ni wake. Tufanyeje? Nastaghfirullaha rabbana wa naqul, nastaghfirullaha rabbana wa naqul, astaghfirullaha min kulli dhanb. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Astaghfirullah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwana wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbi la tadhar 'ala al ardi min al kafirina dayyara innaka in tadharhum yudhillu 'ibadaka wa la yalidu. Aqim as-salah.